Sisi kama viongozi wa dini na viongozi wa serikali zetu, hebu turudi kwenye msingi hasa ambao ndio utatupeleka kwenye maadili. Wakati mwingine huwa tunaweza kusema tunafundisha maadili, lakini ikawa upande wa pili tunapotosha. Kwa mfano, tunaposema kukemea zinaa, tunaposema zinaa ni haram, basi kusiwepo na mazingira ya kumtengenezea mtu azini, kwamba ukishindwa kuvumilia bakia na mpenzi mmoja. Anabakia na mpenzi mmoja ni mkewe. Kwa maana hii, huyu atasababisha watoto wanaoitwa mitaani. Hakuna mtaa unaozaa mtoto isipokuwa ni wale watoto ambao wengine wanaishi kwenye mazingira magumu, wanafika hatua wanaingia mitaani, na wengine amezaliwa haelewi nani baba yake. Ndio pale tunapokuja kusema lengo la ndoa kwanza ni kukilinda kizazi kipate malezi mazuri na kumfanya mtu pia awajibike. Hawa vijana ambao wanakwenda kuzaa hovyo hawajibiki kwa sababu habebi jukumu, lakini akioa anabeba jukumu. Hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe. Viongozi wetu wanahangaika wa serikali na viongozi wa dini wanahangaika kuyazungumza haya, lakini matokeo yanakuwa ni madogo sana. Matokeo yanakuwa ni madogo sana. Kwa nini? Hatujarudi kwenye shina, tunaangalia tulipoangukia, hatuangalii pale tulipojikwaa.